Karibu tena kwa mara nyingine tunaenda kwenye swala la BonifaceMwangi ambaye alikuwa amekamatwa na alikuwa akitafutwa, lakini vile vile hiyo jana tuliona kwamba aliweza kuwasilishwa kwenye kituo cha polisi cha Pangani, na wakazungumza pale kwamba wale maafisa wakadai kwamba kile ambacho kilifanya aweze kushikwa ni tuhuma kwamba yeye amehusika kwenye mambo ya kigaidi. Na moja kwa moja tunaona kwamba BonifaceMwangi kilichomfanya yeye kushikwa ni baada ya kuwasilisha mashtaka kwenye mahakama dhidi ya serikali ya Kenya, Uganda pamoja na Tanzania kutokana na kile ambacho kilifanyika hapo awali walipokuwa wameenda pale kwenye taifa la Tanzania kumtetea kiongozi wa upinzani Tundu Lissu, na baada ya kufanya hivyo wakazuiwa, wakaweza kukamatwa kwa siku kadhaa, wakapitia mateso kama walivyodai kwamba walipitia hali ambazo hazikuwa zinafurahisha, hali ambayo bila shaka aliposimulia iliwaguza wengi, iliwakera wengi, sababu haikuwa tendo la kufurahisha. Hivyo basi sijui kauli yako ni gani, maana unaona kwamba BonifaceMwangi kile yale madai ambayo maafisa wa DCI wanadai kwamba yeye anahusika na matendo ya kigaidi ni ya kweli au tu wanamsingizia kwa kutokana na kauli yake, kutokana na hatua yake ya kwenda kinyume au ya kukosoa utawala wa Rais William Ruto. Kufikia hapo sina la kuongeza.